Ghost fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy Ghost, Holy Ghost.
Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu kwa neema yako na kwa nguvu yako na kwa uweza wako na kwa mamlaka yako. Ninasema asante, nalitukuza jina lako, naliinua jina lako. Ninasema asante kwa wakati na kwa majira haya. Naomba ukatufunike, naomba ukatuongoze, naomba ukawe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa uwezo wa Bwana.
Tunaweza.
Kwa majina naitwa Wema Lyamuya.
Unaitwa nani?
Wema Lyamuya.
Wemaeli.
Wema.
Wema.
Ndio.
Ehe.
Nina ushuhuda ambao ni muda mrefu nimeumwa.
Aha.
Kuanzia 95.
Kuanzia 95.
Nikiwa darasa la 4.
Umetokea wapi?
Nilikuwa na Marangu, mimi ni Marangu.
Wewe ni mtu wa Marangu.
Ndio.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo kuanzia 94 nilikuwa ni mtu wa kuumwa tumbo na kichwa.
Tangu mwaka 1994.
994. Ndio.
Leo ni mwaka gani leo? 2024. Ni miaka mingapi sasa? Ha? Miaka mingapi? 30. 94 mpaka 2024. Ha?
29.
20 na ngapi?
9.
Mbona hesabu haiji? 30, si ndio? Miaka 30 sasa. Umeteseka kwa miaka 30.
Ndio mtumishi.
Tangu mwaka 1994 mpaka leo 2024. Ehe.
Kwa hiyo ilikuwa hata madaktari wa ile hospitali karibu na shule asiponiona wiki moja ikipita hajaniona, wanajiuliza hey, yule mtoto yuko wapi? Kwa hiyo kwa ndo mateso yangu.
Walikuwa na wasiwasi kama unaweza kuwa umekufa.
Sikuelewa kwa nini walikuwa wanauliza. Walikuwa wanamuuliza babangu yule mtoto yuko wapi? Maana anashangaa wiki imepita hajalazwa. Kwa hiyo ikawa maisha yangu ni kuumwa, nimeolewa bado matatizo yako pale pale.
Aha.
Kwanza nilikuwa na ufaulu mzuri kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita. Nilikuwa nashika namba 1.
Aha.
Ghafla la saba macho yakaanza kukataa kuona.
Aha.
Kwa hiyo nikaendelea na ile hali ilivyofaulu kufika form 2, hali ikakataa. Kwa hiyo form 4 kwenye moku, baba akaniambia basi hata ambao wasomi wanaishi, nikakata masomo. Ikawa sasa nimeolewa. Bado ikawa tatizo liko pale pale. Yaani naumwa mpaka mwanaume anakata tamaa, akaniacha.
Vita vyako vilianzia shuleni?
Ndio. Akaniacha.
Aha.
Alivyoniacha nimekuja Usanya nimeolewa tena.
Ndio.
Yaani ikawa shida sasa, bora hata yule wa kwanza. Anasema mimi hela yangu inapotelea kwenye matibabu. Wako ambao naishi nao walikuwa naishi nao kule juu wanajua kwamba mwanaume alifika mahali akasema mimi nimechoka kuuguza mtu kila wakati aponi. Basi nikahamia huku sehemu za Nrao, nilikuwa nimeolewa Mese.
Aha.
Nikahamia sehemu za Nrao. Bado hali ikawa ni mbaya zaidi.
Ikawa ni mbaya zaidi.
Mbaya zaidi maana sukari iliacha ile kuumwa kichwa na tumbo, ikaingilia sukari na presha ya kushuka.
Aha. Ukaanza kuumwa sukari na presha ya kushuka.
Ndio mtumishi.
Ulikuwa unaumwa tumbo na kichwa.
Hivyo vikaacha.
Aha.
Yaani maumivu ya kichwa na tumbo yakapungua.
Aha.
Sasa ni mwili kupepesuka, sukari inashuka na presha.
Aha.
Namshukuru Mungu kuna rafiki yangu nilishatoa shida ya sukari na presha.
Aha.
Rafiki yangu anaitwa Sara.
Anaitwa Sara.
Ndo aliniconvince nikaja hapa.
Aha.
Basi nikaja, tangu nimekanyaga kwenye hii madhabahu.
Aha.
Sijawahi kumeza dawa.
Aha.
Sijawahi kuumwa kichwa.
Aha.
Sijasikia jambo lolote.
Pigie Bwana makofi.
Amina.
Aliyeteseka kwa muda wa miaka 30. Amina. Alishindwa kusoma. Akaolewa. Mwanaume akashindwa kumhudumia kwa sababu kila siku yeye ni mtu wa kuumwa. Kila siku ni hospitali, hospitali na yeye. Lakini leo Yesu amemponya. Yesu amemponya. Pigie Bwana makofi tena.
Bwana Yesu. Yaani mpaka madaktari ambao walikuwa wanaenda zile zahanati wakinikuta wananiambia, "He, mbona siku hizi umependeza?
Aha.
Na umepotelea wapi?"
Aha.
Nawaambia ni Mungu. Maana daktari fika mahali akaniambia, dada yangu, sasa nenda kwenye maombi, nimechoka.
Daktari amekwambia uende kwa maombi, amechoka.
Maana amechoka. Basi sasa hivi akinikuta anambia, sister vipi? Naambia siku hizi Mungu ametenda.
Aha.
Lakini sasa cha ajabu shetani hakuchoka. Siku moja niko jirani napukuchua mahindi. Hiyo siku baba alikuwa anatembea mtaa kwetu.
Aha.
Ile ninasimama kwenda kumsalimia baba. Yaani ikawa kama vile mtu kanivunja mguu kwenye goti. Nikashindwa kutembea. Wale nilikuwa nao akaniambia, sema umeona gari, una act ili upande gari. Nikamwambia hapana, nimeumia. Wakaniambia uje tuchukue dawa tukupake. Baba akasema msimpake dawa. Kwa hiyo nikashikia neno la baba, usipake dawa. Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Aha.
Jumaa usiku sikulala. Kwa hiyo ilikuwa ni maumivu, mtoto wangu anaamka ananipa maji, akinipa dawa anambia hapana.
Ndio.
Nimeweka nadhiri na Mungu mwaka huu simezi tena dawa, ndio mwisho wa dawa.
Ndio.
Mama kunywa paracetamol, nikamwambia hapana, sinywi.
Aha.
Asubuhi Jumamosi na maumivu yale yale nikashika kutoka Ndrau mpaka hapa kwa mguu.
Aha.
Mguu unauma lakini natembea, nasema Mungu nikifika pale ndio uponyaji wangu.
Aha.
Nimefika tumemaliza ibada. Baba akaniambia kumbe mguu ulikuwa ni kweli?
Ndio.
Nikamwambia ndio baba, mpaka sasa hivi naumwa. Akaniombea. Jumapili bado mguu unauma. Alafu natakiwa nje kwenye ibada ile ibada ya harambee.
Aha.
Nikasema sasa nabaki ibadani. Nikatumia tena imani nikasema nateremka mpaka nifike kanisani.
Ndio.
Nikashuka natetemea, akafika bodaboda moja ananifahamu. Akamwambia shem vipi? Nikamwambia mguu unaniuma. Unafika? Nikamwambia sijui, sina nauli. Akamwambia twende, akanileta. Nikaingia ibadani. Baada ya harambee, mbona ule mguu siusikii tena?
Amina.
Mbona ule mguu siusikii tena? Ile sasa cha ajabu ukahama kwenye goti nilikoumia, ukahamia hapa chini. Nikasema mbona mchezo wa ajabu. Jumatatu nikaushusha. Mimi sikumwambia baba kama ni mguu unauma. Mimi pia tukaongea mambo mengine, akaniombea nikaondoka.
Aha.
Kufika nyumbani, mbona tena ule miguu sisikii? Najisikia niko vizuri. Kwa hiyo uwezo wa Mungu hapa panajibu kweli.
Pigie Bwana makofi tena.
Waza.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Miaka 30 ni muda mrefu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ushuhuda mwingine.
Ushuhuda mwingine.
Sasa shetani bado hajalala.
Aha.
Jumanne nani hizi wiki nimepata kazi mahali. Sasa nilikuwa kule kazini. Napika ile nakaribia kumaliza.
Aha.
Eti nashangaa kuni nazipikia siku zote macho hayaoni.
Aha.
Naambia wale walimu, jamani mimi sioni, madam sioni. Ananiambia una nini? Nikamwambia mimi sioni.
Aha.
Nikifungua macho ni machozi. Wakaambia una nini? Hasa mimi sikuwa na wazo la haraka kumuita kuomba. Wakaambia tuende tupeleke mahali, nikaenda nikapewa dawa. Nikamwambia daktari simezi dawa.
Ndio.
Akaambia hapana, sister hawezi kupona bila kumeza dawa. Nikamwambia simezi dawa. Akaambia basi ngoja nikupe uweke kwenye macho. Kweli akaniwekea ile dawa macho. Kufika nyumbani akasema nimekuwaje mjinga? Nikachukua maji yako hapo chumbani. Nikachukua kile kitambaa. Nikaweka yale maji nikabandika.
Kile kitambaa kilichoombewa madhabahuni.
Ndio, nikabandika.
Aha. Aha.
Nikabandika kama dakika 5. Nikamwita Debora, mbona naona?
Pigie Bwana makofi tena.
Amina. Yes.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa nimeona asubuhi nafungua macho anaona. Watu wananiambia ni ukuni mbaya. Nikamwambia hamna ukuni mbaya, napikia kila siku.
Aha.
Sasa cha ajabu shetani huyu huyu bado anazidi kunijaribu.
Aha.
Jumanne wiki hii iliyopita, wiki hii nikaja ibadani vizuri.
Ndio. Aha.
Kwanza nimetoka shule, naambia madam leo sijisikii. Huyo madam cha ajabu ni Muislamu. Ambia Madebora usiache kwenda kanisani. Nikamwambia leo sijisikii kwenda. Akaniambia nimekulazimisha nenda. Nikamwambia mbona tunabishana? Akaambia bwana nimekwambia nenda. Si nikateremka.
Ndio. Aha.
Tumemaliza ibada, nimepanda kufika nyumbani. Watu wangu wanatembea kuja nikumbatia wananivutavuta. Nikamwambia leo najisikia vibaya. Ile nimeingia jikoni nimewapikia nimemaliza kula. Sasa nanyanyuka kwenda kulala. Siwezi. Yaani nasikia vichomi mpaka kwenye moyo. Hapo siwezi kuongea, yani siwezi kufanya chochote. Nikamwambia Mungu wa babangu Elia, kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini nipitie haya?
Ndio.
Mtoto wangu ananiambia mama nini? Nikamwambia sielewi. Huyo mdogo ameshalala na lala naye. Mkubwa akasikia anavyolalamika. Kwa nini nipitie haya? Akatoka chumbani kwake akaja. Mama vipi? Hapo siwezi kuongea. Asema mama vipi? Siwezi kuongea. Akabeba simu yangu akampigia baba mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, baba kupokea.
Aha. Aha.
Akatuma message, mamangu anaumwa.
Aha.
Baba bado hakujibu. Akaona hapana, akaikimbia kwa jirani yangu akamwambia twende, mamangu anaumwa. Jirani akaja.
Ndio.
Madebora vipi? Yaani nawafanyia tu, yaani na vichomi ambavyo nasikia moyo kama Mwisho nikamwambia nahisi ndo mwisho wangu, ndo sauti ya mwisho ilotoka.
Aha.
Nikamwambia ndo mwisho wangu.
Ndio.
Mtoto akasema hapana mama, ngoja nijaribu tena kupigia baba. Yaani ashukuriwe Mungu, si mtoto wangu ajua nimemsevuje.
Aha.
Akaitafuta ile namba akampigia baba, akapokea.
Aha.
Baba akaniambia hebu mpe simu niongee naye. Basi akaongea na mimi. Akasema chukua maji, akachukua. Akanipa yale maji, akaombea baba nikanywa. Ndani ya dakika 5.
Aha.
Yaani sikia kama mtu umetoa mzigo mzito mara 3.
Aha. Amina.
Yule jirani yangu anauliza vipi? Nikamwambia safi, sifi tena.
Ndio wewe uliokuwa unaniambia.
Nikampigia baba simu nikamwambia baba nimepona. Akaniuliza, nikamwambia nilikuwa nakufa. Akaniambia vipi? Nikamwambia baba sifi tena. Ndio nimepona. Nikaweza kunyanyuka nikaendelea na mambo yangu.
Pigie Bwana makofi tena. Ongeza tena makofi.
Na ushuhuda kumalizia.
Aha.
Baada sijui ni adui alitumia mbinu, baada ya kuona mbona mtu kama ana mwelekeo mzuri. Nikaibuliwa marafiki ambao sikujua alitoka wapi.
Aha.
Yaani marafiki ambao sikujua, kweli sikujua.
Aha.
Yaani wakawa ndo marafiki zangu. Nikashangaa wale marafiki kama Sara, sasa namtumia message, yani nawasiliana kama vile sitaki.
Hautaki kuwasiliana na Sara tena?
Yaani ikawa tena mawasiliano na Sara. Kumbe ni juzi Alhamisi.
Ulipoanza kuhisi hautaki wasiliana na Sara, mawasiliano yakawa yameangukia upande gani?
Nikawa sasa niko na wale marafiki ambao hawaeleweki.
Aha.
Lakini Alhamisi, Ijumaa, mwenyewe nikaanza kuhisi mbona hatu sio. Mbona ananipeleka njia ambayo sio.
Aha.
Namshukuru Mungu, moyo wangu ulipondeka. Nikampigia Mungu magoti, nikamwambia Mungu nisamehe.
Walikuwa wanakupeleka wapi? Si useme tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Yaani kuna marafiki ambao wanaweza kuibuka, unakuta si mpango wa Mungu. Ikifika jioni anaupigia vipi, umeshapika eh? Unafanya nini? Ah, nimekaa tu na zubazuba hapa.
Aha.
Ah, siwaambie madogo alale, tuende zetu tukapige misele. Na ukikataa watakuja mpaka hapo nyumbani. Bwana twende ushamba ukatoe stress.
Aha.
Asa ikawa ndio maisha nimeanza.
Stress unaenda toaje? Na mimi mnisaidie, unajua mimi nakaaga tu hapa madhabahuni. Nikitoka hapa nimeenda muombea mgonjwa. Sasa na mimi mnisaidie. Si ndio?
Yaani tunaenda tunakunywa pombe. Yaani sinywagi pombe lakini ikafika nakunywa pombe mpaka Ijumaa nikamwambia mnajua huu mchezo wenu siutaki.
Oh.
Kwanza nyie mnanipoteza. Tukaanza sasa kugombana.
Tuambie kwanza, unajua ukinywa stress inatoka.
Nilikuwa nalala baba. Sasa jana nimetoka kanisani asubuhi. Jioni ananipigia simu.
Aha.
Ilikuwa saa 1.
Uliponielezea?
Ehe.
Aha.
Akapiga moja hapo, vipi? Nikamwambia safi. Uko wapi? Nimelala. Saa 1 hii. Nikamwambia mimi nalala zangu. Ah, bia moja basi. Nikamwambia kunywa mwenyewe. Akakasirika akakata simu mpaka sasa hivi hajanipigia tena.
Na asikupigie tena kwa jina la Yesu. Na asikupigie tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Adui akiwa anataka kukuharibia maisha, si ameshaona amepona, asa akamwinulia marafiki. Na hao marafiki wakaanza mwambia twende tuzimue kidogo, twende tukatoe stress, twende tukatoe loku. Haya. Sawa, wanaenda kutoa loku. Sasa kumbe anamtengenezea mazingira ya kufarakana na Mungu ili yale magonjwa yarudi, ili yale mapepo yaliyomtesa miaka 30 yaweze kurudi. Yesu asifiwe. Ukipokea neema ya uponyaji, ukipokea neema ya kimungu, unatakiwa sasa na usimame mwenyewe. Amina. Usiwe kama nyumbu. Nyumbu huwezi kuta nyumbu mmoja anatembea, ujue wanaongozana. Yesu asifiwe. Vile umezaliwa mwenyewe, simama mwenyewe. Amen. Haleluya. Kwa sababu adui akikuinulia watu wakaanza kukuambia twende tukatoe loku. Haya, mnaenda kutoa loku. Twende tukapunguze stress, mnaenda punguza stress. Haya. Sawa, sijui zinapungua zinafanya. Unajua ukinywa pombe unaweza ona Kwanza utazungumza mambo ambayo hauko umeyakusudia kuyasema. Unaona? Mfano mtu akikuibia unahisi amekuibia. Ukimnywesha pombe atakwambia siri yote, ndugu yangu nisamehe sana, nilikuibia kweli. Amen. Lakini baada ya hapo ujue ya kwamba utakumbuka yote, umepoteza pesa, umepoteza heshima. Haleluya. Lakini hapo tena yale maroho, yale mashetani yanarudi zaidi na zaidi, na kusaidika kwako kunakuja kuwa kugumu. Amina. Na mimi leo nimekutamkia kwamba hao marafiki wabaya nimekutenganisha nao. Sawa? Labda tu wewe uamue kujipeleka mwenyewe, na ukijipeleka mwenyewe nitaona. Nitatuma malaika wa Bwana atakuchapa hata vibao viwili vitatu. Pap pap pap. Alafu unasikia tu Elia Mtishbi. Utarudi nyumbani. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.
Shukrani yangu utatoa Jumapili.
Shukrani yako utatoa Jumapili. Mungu akubariki sana. Hawatakupigia simu tena. Pigie Bwana makofi tena. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Miaka 30 mtu ameteseka, amekimbiwa na walioko karibu. Bwana amemponya bila gharama. Pigia huyo Yesu makofi.